Guys, hope mko fiti, mko freshi, mko welo welo. Ndio matime ndio kurauka guys. Kindly if you're new here, make sure you subscribe na kama ni mwenyeji, like the video and also don't forget to leave a comment. And I was saying guys, ati sasa anaitwaje huyu Trizer anaingia kwa nyumba anaambia bwana yake this was acting. Now unajua pale imefika imekaa kama kuna venye okay, amejaribu kufanya kama Samaritan wazimu kwa sababu yako pale anasema this was acting, this is acting, and yet huyu mzee ako serious kabisa. Wadau, kwani rada ni gani dunia mazee? As in, ndoa zinaharibika why? Ni nini nafanya wadau waridhiki? Juu sasa ule mzee ako pale anajaribu kuambia bibi yake aliona hiyo doli kwa video ina trend online. Lakini the same lady ana insist, that was acting. That was acting, acting by foot. Eh? Okay, God have mercy on us. Lakini ile maisha tunaishi saa hii wadau ni maisha ya kubahatisha, kubahatisha kabisa. Now, huyu bwana Gachungwa, the so called, what is the name? Sikumbuki, the so called. It's high time akimbie. Akimbie. Huyo si mtu wa kumess up. Huyo dem hapana. Dem alisema watoto watatu ni wake na Kibe. Three kids, eh? Right? If I'm not wrong. Three kids ni wake na Kibe. Saa hii huyu mzee mzito ameita Samaritan. Wakaongea na akauliza Samaritan, kwa nini mlikuwa mnaaktia kwa nyumba yangu? Samaritan akamwambia it was not acting, ni reality. Thus, so that shows huyu mdem alijaribu kuambia bwana yake ilikuwa acting. Right? Hope mnanipata mpaka hapo. So huyu mdem alijaribu kuambia bwana yake ilikuwa acting. Na bwana yake akaamini. Lakini ilimuuma kwa nini kama ni acting ifanyikie kwa nyumba yake. So alihave ku call Samaritan. Baada ya call Samaritan, Samaritan akamwambia this was not acting. So mdemu alikuwa amefeel bwana yake ilikuwa acting ndiye ajitoa wapi kwa ngori. Unaona? Sasa amekuja Samaritan ashafika. Na bado ana insist. Bado usikie tu ana insist kabisa it was acting. Okay, anadhani Samaritan anaweza side up na yeye. Samaritan anafikiri Samaritan anaweza cheza chini, aamue hapana, sitachoma hii maneno yote. Wacha niongee, wacha ni amue tu, wacha nimalizane na hii maneno. Wacha nisiseme hii maneno ndio tumalizane nayo. But Samaritan amekauka, ukweli ijulikane, kwa sababu haizi kuwa akifanya mambo ya ufala. Atafanyaje mambo ya ufala? Yaani yeye huku anakazana vyenye hata ameexpose huyu madam anaitwa Trizer. Na on the other side, Madam Trizer anadanganya mzee wake ati it was just acting. And by the way, mwanamke kama huyo hastahili kuwa na mtu kabisa kabisa, hastahili, kwa sababu akiwa na yeye next time hujui what will happen next. Hey, na sasa saa hii chenye nafaa focus kabisa ni DNA ya watoto. Hapo na mimi hapo DNA naweza advise DNA ya watoto iendelee. Something is not adding up. Eh? Mimi nashinda itakuwaje? How? Itakuwaje? Huu demu ako na guts za kuambia bwana yake that it was just acting. Na Samaritan ako hapo. And guys, if you remember very well, the last time mnakumbuka vizuri ile wakati Samaritan walikuja na huyu, walikuja hapo kwa Kibe kwa huyu mwanadada wakiwa na Mama Karo. The dem alikuwa na guts ya kusema, dem mwenyewe, no, let me say, dem mwenyewe alikuja akasema hii nyumba ni ya Kibe, kila kitu iko hapa ndani ya Kibe na wamezaa naye na watoto watatu. Hope mnakumbuka wadau, hope mjasa wawili ama watatu, am I wrong? Am I wrong? Let me say three. Alafu wakaenda mpaka kwa Joyce Mugore wakapata Huyu mdem anashare bibi, anashare bwana na mama yake. You see, anashare bwana na mama yake. Na akakuja mpaka wakaletana na mama yake kabisa, akamwambia Kibe ni husband wake. Now saa hii imekuja huyu mdem tena akona mwenyewe, na mwenyewe ni bwana yake ambaye ndio inasemekana alinunua, yeye ndiye alinunua hii gari ambayo huyu Kibe aliuza ya Mama Karo, gari ya Mama Karo. Sasa kwani ladies siku hizi you people you don't fear? Chali, mwanaume mwenyewe anasema yeye ndiye analipanga hii nyumba. Kibe 25,000. Kibe naye alisema bado yeye ndiye analipanga nyumba 25,000. Yani the lady hana kazi but ana earn more than people wenye wako na kazi. Nyumba inalipwa na different man, sio mwenye ametegemewa, na bado jamaa, bado dem anaingiza do. Hey, hapo kidogo imekuwa tricky. Imekuwa tricky mambo hapo. Mambo hapo imechemka manze. Hey. Watu wengine wako na nguvu. Mimi nasema wanawake wako na nguvu manze. You are cheating. Mmoja anakulipia nyumba. Mwingine yenye anafaa alipe nyumba unajiwekea kwa mfuko. A failure to that. Okay, what if inge fail? Mimi nasema what if you fail? What if you fail? Inge fail as in, nikisema fail namaanisha huyu Kibe anajua huku ni kwake. Kibe anajua huku ni kwake. Na huyu mwingine anajua huku ni kwake. Alafu wakuje siku moja wapatane. Na unasikia? We. Ni wacha niwaambie. Si kwa ubaya, lakini ladies nimewaogopa. Imefanya mpaka nianze kufikiria sahi ama kwangu kuna mwingine anakujanga wakati si yuko. Eh? Mimi hata unajua inaweza kuwa mchana na mwingine analipa rent mchana tofauti, na mwingine usiku na mwingine tofauti analipa rent. Sasa ya kuaminiki dunia manze kimeumana. Eh? Kimeumana manze. Eh? Guys, meanwhile, nyinyi mnajua chenye kili happen Nepal manze. Hey, Wakenya tunaanzisha kitu, wengine wanatuchukulia, wanatumalizia. But it's okay. Nchi lazima irekebishwe kwa njia yote ile, kwa nia yote ile. Lazima nchi ikuwe straightened up na ibaki kuwa nchi. Eh? Hakuna kupotea potea, mambo ikuwe venye nafaa. So guys, kindly if you're new here, make sure you subscribe. Na kama wewe ni mwenyeji, like the video. And don't forget to leave a comment. Wadau, tupatane. Leo lazima tuingie live wadau. Tupatane hiyo matime mengine. Thank you so much. May God bless you.